Zile nguzo zimepita porini sana, na kama zimepita porini, kama hawatakuwa wanafanyia usafi yale maeneo ambapo wameweka zile nguzo, nina imani kabisa swala hili bado tutaendelea kuonekana kwamba hasara inaendelea siku hadi siku, lakini utatuzi wake ni swala zima la kufahamu kwamba taasisi inatakiwa kuhakikisha kwamba maeneo yale ni safi na salama. Asante mwenyekiti.
Yake hapa inayosema kwamba tuna mradi wa gridi ya taifa. Ni mradi mkubwa wenye gharama kubwa zaidi ya bilioni 64, lakini katika taarifa hii inaonekana mwezi huu wa 8 mradi utakamilika. Lakini tu nimwombe, sioni kama kuna dalili za kukamilika mradi huu kwa mwezi huu wa 8. Labda pengine nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti kama angekuwa na maelezo ya ziada basi atupatie tujue nini kinachoendelea katika huu mradi wa gridi ya taifa. Asante.
Ninachokijua tayari ni kwamba tayari tuna wakandarasi ambao wapo kwa ajili ya hizo kazi, zile kazi ambazo zimezinduliwa juzi hapa na Mheshimiwa Rais. Kuna kazi kama mtakuwa mnafuatilia, zilikuwa miradi ilizinduliwa rasmi kwa ajili ya umeme mwisho kidogo, lakini maeneo mengine, kata zingine zote sasa hivi tunawasha na tunazima. Lakini kama nilivyokwisha ongea kwenye kikao cha mwisho, sisi kiufundi kidogo nilielezea hiyo issue siku moja hapa kwamba unapokuwa kwenye terminal point, yani zile ending point, mara nyingi lazima kwanza wa mwanzoni wapate, alafu ndio automatically kiufundi utakuwa wa mwisho tu. Na bahati mbaya au nzuri, mkandarasi wa mkoa ni mmoja, na mkoa wetu tunajua una wilaya tatu. Kwa kuwa laini yetu ni ndefu ya kutoka Mapili kwenda Ilunde ambayo ni kilomita approximation ni kilomita 45. Sasa hawawezi wale, yule mkandarasi hawezi kugawana wafanyakazi wachache wachache. Kwa hiyo kwenye zile laini ambazo zinakuwa ni ndefu wanajimobilize wale watu, yani wanajikusanya, alafu wanajenga kwa kushirikiana wote. Sasa hivi wanajenga laini ya Shamwe, njia ya kwenda Kigoma huko wilaya ya Tanganyika, ambapo wao wanategemea kumaliza mwezi huu wa 8. Wakimaliza mwezi huu wa 8, laini ambayo itakuwa imebaki ndefu ni ya kutoka Mapili kuelekea Ilunde, kama nilivyosema kilomita 45. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo wamesema wanaanza tayari, mkandarasi anaanza kusogeza nguzo tena, anafanya mobilization ya nguzo kuziongeza zile zilizopo, ili angalau wanapoanza kufanya kazi sasa na nguzo nazo ziwe za kutosha. So wanafanya kazi alafu katikati nguzo zinakwisha. Kwa hivyo Mheshimiwa Diwani, nikutoe wasiwasi kwamba pamoja na hayo uvute tu subira kidogo, hata wa mwisho naye tutamfikia, ambapo tunategemea kwenye mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 11 tutakuwa tumewasha vijiji vya Ilunde na Isengenezi ambavyo ndio vijiji pekee katika halmashauri yetu vilivyobaki. Na kuwasilisha.